Dr. Samia mitano tena. Dr. Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Zakaria Hassan, diwani wetu. Kwa majina naitwa Felista Njau, ninatembea kijiwe kwa kijiwe, mtu kwa mtu, ninatembea ili kuleta salamu, na kimsingi mimi nimechagua pembezoni ambapo watu wengi hawafiki kwenye mikutano ya hadhara na kusikiliza sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nimefika hapa stendi maeneo ya Mbulu. Nimefika hapa niwaambie jambo moja. Ninachotaka kuwaomba siku ya leo, ninawaomba twendeni tukapige kura ifikapo Oktoba 29. Kura ya kwanza tumpe jemadari wa mapambano Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamama ambaye ameonyesha weledi mkubwa na kuongoza kwa mipango ndani ya miaka 4.5. Kwa nini ninasema Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa sababu aliingia kwenye madaraka tukiwa na majonzi kama taifa. Tulikuwa na majonzi na watu wengi walijua hichi kijiti hata kiwezi. Lakini mwanamama huyu amefanya mambo makubwa ndani ya miaka 4.5. Cha kwanza kinachonivutia, amepunguza vifo vya mama na mtoto Tanzania nzima. Amejenga vituo vya afya, ameboresha zahanati, lakini ameboresha nyumba ya mama na mtoto. Na leo hii katika vizazi hai 100,000 wanakufa wanawake na watoto 104. Lakini amesema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tunakwenda kufuta vifo kabisa. Piga makofi popote ulipo. Tunakwenda kufuta vifo vya mama na mtoto, kwa kuwa janga hili lilikuwa janga kubwa. Kama mwanamke nimeamua nipite chocho kwa chocho, nitoe habari hii njema, kwa kuwa hata mama ukiwa unaumwa, baba hawezi kuwa na furaha. Ukimwokoa mwanamke umeiokoa familia. Mama Samia Suluhu Hassan ameangalia wafanyabiashara wadogo wadogo. Amesema siku zake 100 za kuingia Ikulu atatoa milioni 200 kwa ajili ya wajasiriamali hao wadogo katika stendi hii. Piga makofi mengi sana. Huyu ni mama mwenye utu na huruma, tunatakiwa tumsemee Daktari Samia Suluhu Hassan, tunatakiwa tumsemee sisi tunayeona matokeo huku vijijini. Wakati ule tulikuwa tukikaa tunasema ni nani atakuwa mkombozi wetu, tumepata mkombozi mwana mama shujaa. Katika mkoa wetu wa Manyara, hili ni lango la watalii, si ndio jamani? Watalii wanakuja kila kona, si ndio? Lakini niwaambieni, mwanamama huyu alisema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wamejiwekea kwamba wafikie watalii milioni 5. Mama Samia akavaa gwanda, akaenda fronti, akaendesha filamu ya Royal Tour na akatoboa. Tumepata watalii milioni 5,360,000. Pigia makofi moja. Si tunaona wenyewe? Kama tunaona wenyewe, twendeni tukampe tuzo huyu mama ikifika Oktoba 29. Wangapi watakuwa tayari kumpa Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kimbunga? Twendeni tukampe mbunge, twendeni tukampe diwani wa Chama cha Mapinduzi. Nikwambie tutakuwa tumeng'oa mzizi wa fitina.